Moja ya stori zinazogonga vichwa vya habari ndani ya Tanzania na Afrika kwa ujumla ni suala la aliyekuwa mchezaji wa Yanga kiungo fundi Feisal Salum amesaini mkataba wa miaka 3 kuitumikia klabu ya Azam FC. Hili linajiri baada ya waajiri wake wa mwanzo klabu ya Yanga kumaliza tofauti zao na rasmi klabu ya Yanga kuthibitisha kumuuza mchezaji huyo kwa makubaliano ya pande zote mbili. Feitoto ameuzwa kwenda Azam FC kwa dau ambalo alijawekwa wazi kutokana na makubaliano ya pande zote mbili. Feisal amekabidhiwa jezi nambari 6 baada ya kusaini mkataba, ataungana na timu yake mpya baada tu ya makubaliano binafsi na dirisha la usajili kufunguliwa rasmi. Taarifa ya uongozi wa Yanga inathibitisha hili, nayo inasema: taarifa kwa umma. Uongozi wa Young African Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa umepokea ofa kutoka klabu ya Azam ya kumhitaji mchezaji Feisal Salum. Baada ya mazungumzo ya pande zote mbili na kwa kuzingatia matakwa ya kimkataba kati ya klabu na mchezaji, uongozi wa Young African Sports Club umefikia uamuzi wa kumuuza mchezaji huyo kwa klabu ya Azam FC. Mchezaji Feisal Salum ameuzwa kwenda Azam FC kwa dau ambalo alijawekwa wazi kutokana na makubaliano ya pande zote mbili. Feisal ataungana na timu yake mpya baada ya makubaliano binafsi na dirisha la usajili kufunguliwa rasmi. Uongozi wa Young African Sports Club unamtakia kila la heri Feisal Salum katika majukumu yake mapya. Kwa upande wake, Feisal Salum amejibu maswali ya baadhi ya mashabiki kuhusu pesa walizomchangia na kusema kuwa pesa hizo ajui ni nani aliyemtumia na hawezi kumrudishia mmoja mmoja, bali pesa hizo atazipeleka kwa watoto yatima, nyingine atazipeleka msikitini na nyingine atazipeleka makanisani. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, pesa zote atazipeleka kwa watu wenye mahitaji maalum. Hii ni ZTV Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.